Sasa turudi kwa dakika chache kwenye jambo hili kuhusu mambo yote kutendeka kwa wema. Ninamaanisha, ninaweza kuwasimulia hadithi yangu na kwa haraka niseme, wajua inawezekanaje mtu katika hali yake timamu kusema siwezi kusikitika sasa ya kwamba kilichotokea kwangu kilitokea. Siwezi kueleza, lakini najua kwa njia moja au nyingine maisha yangu ni bora kwa sababu ya kile kilichotokea. Ninajua hivyo. Ninajua hivyo. Sidhani ikiwa ningekuwa na mwanzo bora maishani na nichukuliwe vizuri na watu, sifikiri maisha yangu yangekuwa mazuri jinsi yalivyo sasa. Sifikiri kuwa ningemjua Mungu kama ninavyomjua sasa. Sifikiri kuwa ningekuwa na uhusiano wa kina na Mungu kama nilio nao sasa. Sijui kama ningekuwa nawasaidia watu wengi hivi. Acha niwaeleze jambo. Unaweza ukabadilisha uchungu wako uwe faida kwa mtu mwingine. Machafuko yako yanaweza kuwa ujumbe wako. Niko katika harakati ya kupata mambo yaliyo ya kipekee na yenye ubunifu ya kunifanya nishukuru Mungu maishani mwangu. Yaani, ninapenda mambo yote anayonifanyia mara kwa mara. Ninashukuru kwa wokovu. Ninashukuru kwa chakula na nyumba na familia na Yesu. Ninamaanisha ninapenda mambo haya yote na haya ndiyo yaliyo muhimu kufanya. Lakini ninafikiria kuna mambo ambayo sisi hukosa. Kwa kweli nafikiri hivyo. Sasa namshukuru Mungu sana kwa maji safi. Inapendeza sana kwenda kwenye bomba na kubonyeza kitufe kisha maji yanatoka yakiwa baridi au moto, jinsi utakavyo. Hata nina mashine ya otomatiki ya maji ambayo huweka maji yakiwa moto na ninaweza kujiandalia kikombe cha kahawa kwa maji hayo. Kwa hakika kulikuwa na jambo la kuchekesha lililofanyika. Natamani ningekuwa nalo kwenye skrini lakini siwezi nikaliweka sasa, lakini nitaliweka baadaye. Kuna mtu aliyenitumia maua yaliyokuwa yanapendeza. Kwa hivyo sikuyapanga ipasavyo mara hiyo, na mwanangu wa kiume akaja na kusema maua hayo hayapendezi, acha tuyaweke vizuri. Kwa hivyo akanisaidia kuyafanya yapendeze na kwa kweli yanapendeza. Kisha akasema sasa unaweza kuyaweka kwenye maji. Kwa hivyo nikanyunyizia maji na niliporudi baada ya dakika 30 nilipata yakiwa yani yamenyauka. Basi nikamtumia picha na kumuuliza haya maua ilikuwaje, naye akaniuliza uliyafanya nini? Uliyanyunyizia maji? Nikajibu ndiyo. Je, uliyakata sana upande wa chini? La. Na kwa hivyo ghafla nikasema Mungu akanipa maarifa, nikagundua ya kwamba nilikuwa nimetumia maji yaliyokuwa moto kutoka kwenye dispenser. Kwa hivyo kuna vitu huwezi kuvimwagia maji ya dispenser na kuna vile unapotumia, na sipendekezi muitumie kwenye maua. Hiyo haikutokea vizuri sana. Huu ulikuwa mojawapo wa wakati ambapo nilipoteza umakini, ambapo akili hulala kidogo. Je, akili yako huenda mahali tofauti wakati mwingine? Nimeandika kitabu kipya kuhusu akili na kitachapishwa hivi karibuni kinachoitwa The Mind Connection. Na mojawapo wa sura zake ni ninawezaje kurejesha akili yangu wakati ninapohisi kana kwamba nimeipoteza? Haya basi. Mojawapo ya mambo ambayo Waisraeli ambayo niliambiwa nilisoma haya ni kwamba Waisraeli walishukuru kwa, nafikiri hujawahi kufikiria haya. Walipoenda kujisaidia walimshukuru Mungu kwa kuwapa tundu la kutolea uchafu mwilini. Sasa ninamaanisha kuwa huko ni kushukuru kwa ubunifu, sivyo? Kwa hivyo niko katika misheni ya kuwa mbunifu ninapomshukuru Mungu. Ninapoamka asubuhi, mimi humshukuru Mungu kwa kuniwezesha kutembea, kuongea, kuona na kusikia. Na sasa ninamshukuru Mungu sana kwa sababu mguu wangu umepona vizuri sana, na hamjui, lakini miezi 3 iliyopita kufikia Jumatatu iliyopita nilikuwa kwenye chumba cha upasuaji nikibadilishwa mguu kabisa. Ulibadilishwa kabisa. Na daktari akasema kama ungeona kile tulichokufanyia ungedhani sisi ni katili. Na kanieleza jinsi wanavyoifanya, jinsi wanavyokufanyia upasuaji kama inchi 5, kisha wanaitenganisha misuli na kuvunja mifupa na kukata nusunusu kwa msumeno, kisha wanauweka upande mpya ndani yake. Na nikafikiri, na sasa niko hapa. Miezi 3, wiki 12, na hakuna mtu ambaye angejua kamwe. Mungu ni wa ajabu.
Mungu ni wa ajabu. Natazama, ninaona muujiza wa kweli ndani ya mipango ya Mungu ya kupitia kwa mambo kama hayo, kwa sababu nilifanya kongamano langu la mwisho huko Houston katika kanisa la Joel wikendi moja mwezi wa Novemba. Jumatatu iliyofuata baada ya kongamano hilo kuisha, daktari bora zaidi mjini alikuwa amekubali kuniweka katika ratiba yake. Basi nikaingia kwenye ratiba. Nilikuwa na muda wa mapumziko tangu siku hiyo hadi kongamano hili. Kwa hivyo wakati huo nikawa kama mtoto mdogo. Oh, laiti mngeniona. Ilikuwa kama, yani, tulikuwa na wakati mzuri. Namaanisha ilimlazimu Deva nivalishe soksi kwa wiki 4 na kufanya mambo mengine ambayo hatuwezi kuyazungumzia hapa. Na nilifurahia sana wakati ambapo aliacha kunivalisha soksi, kwa sababu wakati alipokuwa akinivalisha alifanya hivyo polepole sana. Lakini hayuko hapa. Alitaka kuweka kila mshono vizuri kwa sababu Dave ni mwangalifu sana. Nikawa najisemea moyoni, si univalishe soksi tu. Kwa hivyo mnajua kuna mengi sana ya kushukuru Mungu. Mengi sana ya kumshukuru Mungu. Hebu tuwe wabunifu katika shukrani. Je, inawafurahisha? Ninamaanisha tuwe wabunifu sana katika shukrani zetu. Kwa hivyo tumeanza kampeni hii. Tuna maktaba kubwa afisini, ina madirisha ya vioo, na nikasema ninataka madirisha hayo yabandikwe vijikaratasi vidogo vilivyoandika mambo tofauti ambayo kwa hayo unamshukuru Mungu. Tusiwe kama wale watu waliokuwa na ukoma. Watu 10 ndio walioponywa, lakini mmoja wao tu ndiye aliyerudi. Ikiwa tutachukua asilimia hiyo, inamaanisha 10% ya watu ndio wanaoshukuru na 90% wananungunika na kulalamika hata wafanyie nini. Biblia inasema msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Kwa nini Mungu anipe ikiwa mimi hunungunika kila wakati? Kwa nini Mungu ayajibu maombi yangu na nipe mambo zaidi ya kunungunikia? Roho lazima ibadilike. Fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi. Nimerudi kwenye Wafilipi 2:14 na 15. Fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi. Hii inasema bila ubishi kwa Mungu. Unaweza kusema Mungu sinunguniki juu yako, lakini anasema tunanungunika juu yake, ili mpate kuwa watu safi wasio na lawama kama watoto wanyofu wa Mungu wanaoishi katika ulimwengu mbaya na uliopotoka. Mtang'ara kati yao kama nyota zinavyoliangaza anga. Mungu anasema nyinyi ni watu wangu, enendeni mkalete uchangamfu kwenye dunia isiyo changamfu, isiyo na ladha. Je, mbona msiende mahali penu pa kazi na kuleta uchangamfu? Usiketi chini na kunungunika juu ya mahali unapofanya kazi kama kila mtu anavyofanya wakati wa chakula cha mchana. Kuwa mtu ambaye wajua ndio kuna mambo ambayo yanafaa kubadilika hapa, lakini ninashukuru kuwa na kazi. Kwa sababu mnajua nini, ikiwa hutaki kazi hiyo, mtu mwingine ataichukua. Na ikiwa humtaki mume wako, mwanamke mpweke pengine atafurahia sana kuwa na yeye. Labda ataikubali miguu yake iliyo na harufu mbaya ili awe na mtu. Ili awe na mtu wa kula naye tu. Wajua kuna watu wangapi wapweke duniani? Na tunaoana na siku ya tatu tunaanza kujaribu kuwabadilisha waume au wake zetu. Haitafaulu. Acha kufanya hivyo. Jamani, tunafurahia. Sawa, nina maandiko matatu ambayo ningependa kusoma pamoja nanyi na ninatumaini na kuomba kwamba yatawatia hofu kidogo juu ya kunungunika. Nafikiri tunafaa kuogopa kunungunika. Ninamaanisha maandiko haya hayajanikomesha kabisa kunungunika, lakini wajua, pengine jioni ya leo nitapata usaidizi. Mimi ni mtu wa kutoa shukrani na kusema asante, lakini huwa ninajipata, mnajua, Wakorintho wa kwanza 10:9 hadi 11. Tusimjaribu Bwana, tusiujaribu uvumilivu wake na kuutumia vibaya uzuri wake. Tazama, kimsingi Mungu anasema mimi ni mwema kwako. Kwa hivyo unaponungunika unautumia vibaya wema wangu.
kama baadhi yao walivyomjaribu wakauawa na nyoka. Anazungumzia Waisraeli walipokuwa wakipita jangwani. Wala msinung'unike kama baadhi yao walivyonung'unika wakaangamizwa na mwangamizi. Watu 23,000 wakaanguka chini na kufa siku moja. Nyoka walifika kwenye kambi kwa kunung'unika kwingi na kulalamika. Sasa tushukuru Mungu kwa sababu tunaishi katika kipindi cha neema, lakini sifikiri ya kwamba tutaanguka chini na kufa ikiwa tutanung'unika, lakini nafikiri ya kwamba tunazuia baraka zetu kwa kiwango fulani. Ninamshukuru Mungu kwa huruma zake. Wajua, wema wake haujajikita katika uwezo wetu wa kutonung'unika, lakini ninafikiri ni sheria kwamba ikiwa hatuwezi kujifunza kuishi na moyo wa shukrani, na sana sana kuwa na shukrani wakati mambo hayafanyiki jinsi tunavyotaka, na kutoa shukrani sio tu kwa Mungu bali pia kwa watu wengine. Ninawaambia, ninafikiri unaweza kubadilisha hali katika mazingira unapofanya kazi, unaweza kubadilisha hali nyumbani kwako, unaweza kubadilisha hali kanisani, mjini na hata katika taifa zima. Kutatokea nini iwapo Wakristo wangekuwa tu wenye shukrani? Tunafaa kuwa watu walio na furaha zaidi duniani kwa sababu hatuendi jehanamu. Ninamaanisha hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwalo. Hatutachomwa moto wa kiberiti. Ndiyo, asanteni. Amen. Ikiwa huna furaha sasa, utakuwa na furaha. Kwa hivyo watu 23,000 wakafariki kisha wakapata ufunuo. Musa, tuombee kwani tumetenda dhambi. Hakika. Ninashangaa ni nini kilikupa kidokezo hicho. Ninafikiri ikiwa hakuna jambo lingine, tunaweza kwenda kitandani usiku na kumwomba Mungu atusamehe kila wakati ambao tulinung'unika na kulalamika mchana kutwa. Amen. Sasa kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza hadi 6. Jumuiya yote ya Waisraeli ikaangua kilio kikubwa, watu wakalia usiku ule, walilalamikia Musa na Aroni wakisema, afadhali tungefia Misri. Afadhali tungefia papa hapa jangwani. Tazama, hawa ni watu waliomlilia Mungu awatoe katika utumwa kule Misri. Ninashangaa ni mara ngapi tunamlilia Mungu abadilishe hali yetu, na yeye huwa hatupeleki katika njia ambayo tuliitaka. Hello? Wajua, hatutaki kubadilishwa, tunataka tugeuzwe kuwa kitu kingine. Wengine wenu hamjui maana ya maneno hayo mawili. Kugeuzwa kunamaanisha niko hapa na ghafla niko pale pia. Ninaruka mapinduzi yote. Lakini unapobadilishwa, Mungu huandaa hali ambazo hukulazimisha umwamini na uache kujitegemea na kuwa mkaidi na mgumu. Na lazima kuna kupondeka ambako kutatokea maishani mwako. Na ni Mungu tu ndiye anayejua kutuponda mahali panapostahili ambapo hatujaharibika. Yeye huvunja kiburi chetu, yeye huvunja ukaidi wetu. Jamani, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na njia fupi ambayo Mungu angeitumia kuwapeleka katika nchi ya ahadi, lakini aliitumia njia ndefu na ngumu kwa sababu hawakuwa tayari kupigana vita. Tazama, unafikiria baada ya kufika kwenye nchi ya ahadi, unapopata kila kitu unachokitaka, hakutakuwa na shida kutoka kwa Ibilisi? Oh. Oh. Ngumu ngumu. Hapana, kila kiwango kipya ni ibilisi mpya. Kwa hivyo inatulazimu kujifunza jinsi ya kupigana na kukabiliana na adui wakati ambapo tuko nyikani, kwa sababu kila kiwango kipya cha kuwajibika kinamaanisha utakuwa na mambo mapya yanayokukabili. Sasa ninaweza kuambia mambo mengi kama haya hata hayanisumbui tena, ni kama nimekuwa katika hali hii na nikafanya hivi na vile na najua haya yanaelekea wapi. Amen. Tumecheka usiku wa leo.
Kwa kweli nilimwambia msaidizi wangu, sawa, ninakuhitaji mwaka mzima, mwaka huu wa kushiriki kongamano. Ninataka unakili kila jambo la kipumbavu na la kiujinga ambalo litatokea tukiwa kwenye kongamano, na mwishoni mwa mwaka tutaketi chini na tutacheka na kutazama ni mara ngapi tulifanya mambo ambayo Mungu alitaka tuyafanye na tukamshinda shetani. Amen. Kwa hivyo kongamano la kwanza mwaka huu linakuja hivi karibuni, na Dave hatahudhuria kwa sababu anaumwa na kichwa, anahisi vibaya sana. Nilianza kuvaa jioni ya leo, na mimi huwa mwangalifu na nguo ambazo ninazibeba kwenye kongamano. Na nina suruali nyingi sasa nyeusi, na labda haipendezi, lakini nina suruali ndefu nyingi sana nyeusi. Na kati ya suruali zote nyeusi nilizo nazo, nilibeba moja ambayo mahali ambapo mimi hununua nguo zangu alishindwa kuipinda. Na ilikuwa ndefu sana, singeweza kuivaa. Kwa hivyo nikazitoa na nikavalia nyingine. Hii kwa hakika ilikuwa inanibana sana, kwa sababu hivyo ndivyo inavyofaa kuwa. Na nikavalia blausi nyingine, na ilikuwa nzuri kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine ilikuwa fupi. Na nikasema sasa haiwezekani. Na sasa nilikuwa nachagua nguo ya tatu, na niliusahau nyumbani ule ushanga wa kupendeza niliokuwa nimepanga kuambatanisha na nguo yangu. Tazama shida zangu zote sasa, inakera sana. Lakini jambo linalonikera sana kuhusu swala hili ni kwamba ninajua wakati wangu wa kutoka na ninaanza kuvaa dakika 15 kabla ya muda. Na sasa ninapofanya hivyo, ninajipata katika hali hii. Na sasa kile ambacho shetani anajaribu kufanya ni kuniweka hapa bila amani, ili nisimame na kusema Bwana asifiwe, asante Yesu. Kila kitu ni cha ajabu jioni ya leo, na ndani yangu ninahisi yeah! Kwa hivyo katika hali hiyo yote ninafaa kuwa mtulivu, kuwa mtulivu, kuwa mtulivu. Asante Yesu kwa sababu nina nguo ambazo ninaweza kwenda nazo mkutanoni. Inanilazimu nizipate. Sasa tazama haya kwa sababu ni mema sana. Kwa hivyo mstari wa 3, Hesabu 14 mstari wa 3. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo? Tutauawa vitani na wake zetu na watoto wetu watachukuliwa mateka. Si afadhali turudi Misri? Basi wakaanza kuambiana, na tuchague kiongozi turudi Misri. Na kuna maelfu ya watu kama hawa. Natazama haya majibu ya wanaume waliokuwa viongozi. Sasa kuna ujumbe hapa. Hapo Musa na Aroni wakaanguka kifudifudi mbele ya jumuiya yote ya Waisraeli. Waliposikia manunguniko, iliwahuzunisha sana, kwa sababu walielewa hatari ya kile walichokuwa wakifanya, kiasi kwamba walianguka kifudifudi mbele za Mungu, na na uhakika walianza kumwomba Mungu awasamehe dhambi zao. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, ambao walikuwa miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza hiyo nchi, wakazirarua nguo zao. Walikuwa na huzuni hadi wakazirarua nguo zao. Enzi hizo kurarua nguo kulikuwa ishara ya huzuni, mtu anapofariki wangezirarua nguo zao. Na kwa hivyo hawa ni wanaume wanne katika Biblia waliokuwa mashujaa. Wengine wao husikii tena habari zao. Ninataka kuwauliza swali. Je, ungependa kuzungumziwa kama shujaa wa Mungu au unataka kupotea jangwani na labda ndio ufike mbinguni bila kufanya jambo lolote ambalo litahesabika kuwa la maana? Tazama, ninajua wakati mwingi tunafikiri ya kwamba tunatafuta suluhisho la kina na gumu kwa matatizo yetu makubwa. Ee Mungu, shida iko wapi? Ikiwa tu utanionyesha huyu ni pepo anayeongoza nini.
Na Mungu anajaribu kusema jioni ya leo, je, utakoma kunung'unika na badala yake uwe na shukrani? Jamani, hili ni jambo ambalo ninaweza kulifanya. Amen. Mungu, tatizo ni nini maishani mwangu? Sielewi tatizo liko wapi maishani mwangu. Mungu, tatizo ni nini maishani mwangu? Maisha yangu mabaya ya kutisha, ya kudhalilisha ambayo ninayachukia. Natamani ningekuwa ninaishi maisha ya mtu mwingine, Mungu. Hapana, asante Mungu kwa maisha yangu. Asante kwa mambo yote ambayo yametendeka maishani mwangu, kwa sababu ninaamini utayasuluhisha kwa wema. Mnajua nini? Ikiwa wewe ni mjasiri vya kutosha, unaweza hata ukamshukuru Mungu kwa shida unazozipitia sasa. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu unapopitia maumivu, unaweza kushindwa au ukashinda. Lakini unaposhinda, utapata fursa ya kumjua Mungu kwa njia ambayo hungeweza kumjua bila maumivu hayo maishani mwako. Unaweza kuwa na jambo na Mungu ambalo hakuna mtu anayeweza kulichukua. Na tunaweza kuongeza hali ya kukauka koo kwenye orodha. Sawa, tunaenda kumalizia na hili. Hili ni jambo zuri. Hesabu 14, 27 na 28. Asante. Basi ninapenda sana kuwafundisha kuhusu neno. Sasa hii hata inaongeza utamu zaidi katika mafundisho yote. Ni kwa muda upi umati huu utanung'unika kunihusu, asema Bwana. Nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli kunihusu. Waambie, niishivyo, asema Bwana, kile mnachosema nikiwasikia nitawatendea. Je, tunahitaji kuzungumza kuhusu hayo kwa dakika chache? Nguvu zilizoko katika maneno. Kama nilivyosema, tunafaa kumshukuru Mungu kwamba tunaishi katika kipindi cha neema, lakini mnajua neema haimaanishi ya kwamba tunaweza kufanya mambo kama wajinga na tuepukane nayo. Haimaanishi hivyo. Neema si nguvu za kuweza kutenda dhambi na tusamehewe. Neema ni kibali cha kutotenda dhambi. Ni nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu ambazo hutuwezesha kuyafanya mambo magumu. Ndiyo, ni kibali muhimu, na ninashukuru Mungu kwa sababu hata ingawa labda mimi hunung'unika kwa njia moja au nyingine kila siku, Mungu hunibariki bado kwa sababu sifanyi hivyo kwa makusudi. Mungu anaponipata hatiani, mimi huwa ninamwambia Mungu, Mungu nisamehe. Nisamehe Mungu, nisamehe. Na unisamehe tu Mungu kwa manunguniko yote ambayo sikumbuki nikinungunika. Je, mnaona ya kwamba huu si ujumbe mdogo tu wa kusema asante? Kuna mtu anayebaini tofauti? Ninasema haya yanaweza kuyabadilisha maisha yako na kukuongeza nguvu ambayo hutawahi kuwa na mambo mengineyo. Jameni, mpeni Mungu sifa. Haleluya!
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.